Za Girl Fay na leo tuko maeneo fulani. So guys, niko na wapendwa wangu hapa watajiintroduce wenyewe.
Hello guys, this is Fay Def TV show.
Hi guys, I'm the Ivano TV show. I'm the Ivano TV.
Yeah guys, make sure umesubscribe. So mazee, leo story yenye tunawaletea hapa tumeona imetambaa sana pale kwa mtandao. Anajulikana kama Vybz Kartel. Vybz Kartel ni musician mkubwa sana duniani, anajulikana. Watu wengi sana wamemjua na hii ngoma ya Sama na ngoma zingine pale tunazipenda. So huyu jamaa amefungwa 13 years. Ivano alifungwa 13 years. Kesi ilikuwa ni ya kuua mtu. Inasemekana kwamba Vybz Kartel aliua mtu na akapatikana na yule mtu kwa kitanda, akashikwa. So chini ya kitanda.
Chini.
So vile alishikwa, hii kesi wakaenda kotini, wakang'ang'ana na kesi, ikabidi afungwe maisha. So kufungwa maisha, huyu jamaa amefungwa 13 good years. Saa hii ndio ametolewa. Mi niko na maswali mengi sana na vile ametolewa Ivano, huyu jamaa vile aliingia pale kwa ile nini, kwa hiyo inaitwa jail, hajatoka akiwa hivyo, ametoka akiwa msiki. Ukimwangalia saa hii we Vybz Kartel mazee saa hii anaendelea vibaya, watu wangu. Hata wewe ukimwangalia tumbo imefura, uso imenona, anakaa like hii ugonjwa inasemekana kwamba inaitwa nini? Brave inaitwa yeah, grave disease.
Grave.
Na hii grave disease mi kwamba nimegoogle jana nikaona kwamba haina cure, yani huwezi pona hii ugonjwa. So nashindwa huyu jamaa aliekewa nini akiwa pale ndani? Hiyo ndio kitu mi nashindwa Ivano.
Guys, huyo jamaa ni wa huko, nasikia ni wa huko na Jamaica.
Nini Jamaica? Yes, Vybz Kartel anakuanga wa Jamaica.
Yeah, ni wa Jamaica. Lakini ama guys, nyinyi mnaona jamaa alikuwa anawekewa madawa kwa chakula zenye alikuwa anakulanga.
Si ndio nimejiuliza hivyo juu huyu jamaa juu ya hii kesi ya kuua mtu, unajua wanaweza kuwa walikuwa wanampea food, wanaweka ile dawa ya kuua mtu polepole. Juu ukiangalia anakaa mkufi, anakaa mtu mwenye amekufa. Watu wangu, endeni pale hii, unaona hii picha nakuwekea hapa kando.
Hii picha yenye iko hapa kando guys.
Hiyo picha anakaa mkufi kabisa. Yaani ukimwangalia mikono imekonda, miguu imekonda, uso imefura, tumbo imekuwa kubwa. Na Vybz Kartel wa kitambo, mnajuanga vile Vybz Kartel anakuanga na sauti mzuri. Ukiangalia huyu wa sahi ni different sana. Na lawyer wake amesema ako na shida ya nini? Ya roho, ya moyo. Watu wengine pale kwa comment section nimeangalia watu wanasema huyu jamaa ako na shida ya liver, but yeye lawyer alisema ako na hiyo grave disease na ako na nini, roho shida, roho yake iko na shida.
Fei, nikikuuliza kwa mara ya kwanza mi ndio nimesikia kuhusu hii ugonjwa mnaita grave disease. Hii ugonjwa mtu huipata aje? Ni ugonjwa inaambukizanwa ama ni ugonjwa inapatikana kivipi?
Okay, mi kwa uchunguzi yangu mimi nimeenda kwa Google vile nilisikia huyu lawyer vile alisema grave disease. Nilienda kwa Google, ile jina ingine refu hapo nitawaandikia tu, tutawaandikia hapo chini. Hii ugonjwa haiambukizwani, ni ugonjwa tu inashika mtu. Alafu haina dawa. Hii ugonjwa bado dawa yake haijajulikana dunia mzima. So hii ukishikwa tu ni ile kupewa painkillers za kukusaidia hivyo.
Na
Na ina affect macho. Ukiangalia macho ya Vybz Kartel inakaa kama ya lizard.
Vybz Kartel.
Hii ndio hii lizard yenye mnaona tu hapo, macho yake inakaa hivyo. Alafu ikifananisha na hii nini, ikifananisha na hii picha yake inakaa hivyo. So nashindwa huyu jamaa walimfanyia nini na kwa nini Ivano huyu jamaa alifungwa 13 years na alikuwa ameambiwa atafungwa maisha.
Life in prison.
Kwa nini wamemwachilia? So unaona hapo kuna kitu.
Na huyu Vybz Kartel ni raia wa nchi gani?
Huyu ni Mjamaika.
Oh.
Ni wa Jamaica. Na
Alifungwa Jamaica, alikuwa amefungwa huko kwao Jamaica.
alikuwa amefungwa huko kwao na alifungwa maisha. Kwa nini ameachiliwa? Hiyo ndio kitu mimi najaribu kujiuliza.
Huyu jamaa alifungwa maisha na wamemwachilia. Wamemwachilia kwa nini? Labda hawa watu walikuwa anga wanamwekea madawa ndio akufe. Then wakaona juu huyu jamaa anakaribia kukufa. Juu ukiangalia huyu jamaa anakaa mtu amekufa, ameisha kabisa.
Ameisha.
Mi hadi nashinda.
Hata hii picha yenye tumewekea hapa iko afadhali guys.
Hata
Ni vile hatuwezi weka hiyo ingine juu YouTube what they will pull.
Ivano, ukiangalia huyu jamaa vile anatembea, anatembea mtu mwenye ni kama mtu mwenye amenini huku nyuma.
Amefanyiwa tabia mbaya huku nyuma.
Amefanyiwa tabia mbaya huku nyuma. Anatembea tu hivyo, alafu tu miguni tu konde. Haki mi guy nilishangaa sana bibi yake
Na vile yake nyimbo zake zinakuanga tamu.
alafu vile alitoka bibi yake alimkiss. Alimkiss ile deep kiss jameni. We
Ni pesa. Unajua, si unajua bado akiwa huko ndani alikuwa na nini? Alikuwa na shoot bado.
alikuanga na shoot.
Lakini ngoma zake zinakuanga tamu.
Na yenyewe huyu jamaa ako na pesa juu. So ukiangalia Kenya watu wenye wameshikwa, mtu haezi hata onana na watu wao, huwezi kubaliwa kufanya kitu. So unaona yenyewe huyu jamaa ako na do.
So mnasema huyu Vybz Kartel ako na familia.
Vybz Kartel ako na msichana anatoshana na mimi, wacha familia. Ako na hadi nini wajukuu.
Wow.
So huyu Vybz Kartel wase alizaliwa 1976. Lakini ukiangalia vile saa hii anakaa amezeeka sana, amefura uso, amefura tumbo. Like inahurumisha.
Lakini mimi najiuliza, unaona kama wale askari vile walienda wakapata hiyo mwili chini ya kitanda. Nauliza ilikuwa setup ama walijuaje kama hiyo mwili iko hapa? Juu walienda wakapata yes, hii ndio mwili, wakachukua gani yake wakaiangalia vizuri wakaona yes, kumbe hii gun ndio imeua huyu mtu. Nashindwa ilikuwa setup ama ilikuwa nini?
Sasa acha nikwambie Ivano, leo hii mtu haezi potea Ivano. Mtu si kama mbuzi. Mbuzi unaweza ua na ufiche mahali na ipotee, na uchome na ipotee.
Ama uchome.
Lakini mtu akikufa, sijui kama uliona hii kesi ya huyu mzungu anaitwa, sijui alikuwa anaitwa Corinne ama alikuwa anaitwa nani. Setup ilikuwa ya bibi yake, akauliwa na bibi yake na akarushwa kwa nini, kwa choo. Huyo jamaa imagine mwili yake ilikuja kupatikana kama imeoza. Ilipatikana nini, skeleton. So mtu apoteangi, mtu hata amalize miaka ngapi, hata amalize 100 years, wallahi mtu haezi potea. So ndio nakwambia huyu ni spirit tu. Imagine spirit ya mtu ni the same tu na ile kesi ya Kware. Si huyu dem aliuliwa na akaenda kwa sister yake akamwonyesha, ikamkujia kama ndoto. Unaona? So spirit ya mtu haipoteangi. Mtu si kama kuku. That's why watu walijua na huyu jamaa akashikwa, kushikwa, akafungwa maisha. So mi nashindwa kwa nini ameachiliwa na huyu jamaa alikuwa amefungwa maisha. Unaona? Kama si alikuwanga tu anakuwa mgonjwa, juu huwezi niambia 13 years, huwezi kaa bila kushikwa na homa, kushikwa na kichwa. Si alikuwanga tu anatibiwa hapo. Kama ni hiyo ugonjwa angetibiwa tu pale. Lakini inaonekana kwamba Ivano au watu kuna vitu wamemfanyia, vitu zenye hazieleweki. So like ni kama wamemdunga madawa, wanajua huyu mtu
Na hizi matatu zenye anakuanga ameji nini
si aliuza nini soul yake. Aliuza soul yake.
ni wa Illuminati.
Aliuza soul yake. Ndio maana unaona kila mahali ako na tattoo. Then ukiangalia picha zake zote anapigangwa amefanya hivi.
Na ujue hizo ni permanent.
Anafanyanga hivi. Unaona?
Hivi.
Anafanyanga hivi. Yes. Picha zake zinakuanga tu hivi.
Afanye hivi ama anafanya
Anafanyanga aje?
Hivi.
Oh, hivi.
Hiyo ni
vipi?
Ala, hii ni style ya Illuminati.
ujui.
Ala.
Wewe ushaiona picha yake yenye apigwe haiko hivyo. Picha zake zinakuanga tu hivyo. So yeye aliuza soul.
Na mbona hao wa Illuminati hawakumtoa kwa nini? Kwa cell.
Sasa Illuminati inakuletea pesa.
Na sasa ilikuwa inamletea pesa akiwa kwa cell.
Na kwani si ako na bibi, ako na familia. Ako na familia yake, si inamletea nini? Inamletea fame. Then mkiangalia tu zile views zenye ako nazo.
Kai. Ndio maana views zake za YouTube zinaendanga hivyo.
So unaona YouTube ako na 3 point something nini subs.
Ai. Hey, hey.
So ni hiyo nini, ukiuza soul inakuleteanga everything.
What?
Jamaa aliuza soul yake. Ndio maana unaona vitu zingine akifanya hazieleweki, ni za ushetani tu.
Mimi huwa nashindwa kwa nini yaani hizo matatu.
Hata ukiangalia huyu jamaa like inasemekana kwamba yeye ndiye alianza nini Gaza.
Fei, kidogo nikikuuliza, unajua hapa kuna watu wataelewa maybe venye unasema kuuza soul. Ueleze unamaanisha aje vile unasema kuuza soul.
Okay guys, kuuza soul ni kuingia kwa Freemason ama kuingia kwa Illuminati. Una nini, unapeana soul yako huko, unapata do. Una sacrifice watu, unapata do. Hata mi naona huyu mtu mwenye alimuua ni kama tu alikuwa anafanya sacrifice. Juu ukishaingia huko Ivano, utamaliza watu, mabeshte zako, watu wa kwenu, ndio upate pesa.
Oh, yaani hii maiti hata unaweza pata ni mtu wa familia, si ndio?
Lazima ufanye.
Kai.
Unaweza pata tu ni mtu wa familia na hiyo hii.
Na ikaenda vibaya. Unajua kuna nini Illuminati zingine huwa zina reject. Like mimi ukuja uni sacrifice na mimi ni mtu namjua Mungu, Mungu ananiteteanga, ina backfire, si ndio? By the way, hiyo ina make sense.
Si ndio?
What?
So nakwambia saa hii maisha ya nani Vybz Kartel iko hatarini sana.
Eh.
Juu huyu jamaa huwezi jua alifanyiwa nini huko. Chakula si alikuwa anapikiwa analetewa vile watu wengine wafungwa wengine wamenini wanafanyiwa.
Mm. Mm.
So like huyu jamaa ni kama aliekewa madawa ndio imumalize polepole. Unajua Ivano kuna ile dawa ya kuua mtu polepole.
Naijua vizuri sana. Hata Wasaudi ndio wanaekeanga watu sana sana.
Eh, eh, eh.
Hai, Waarabu wanaekeanga watu hiyo dawa sana sana.
Wanaekea tuseme wafanyikazi wao ama
Ukiwaambia urudi, wanakuwekea hiyo dawa, unaendanga kwenu ukikufanga tu polepole.
Mm. Eh. So
so hiyo dawa ukikula unaenda ukufie kwenu ama utakufia huko kwao usafirishwe ukiwa maiti?
hapana, hiyo ni ya kuua tu polepole.
Unakufia kwenu.
Oh, so watakurelease?
Hata unaweza maliza miaka 5, miaka 3.
Eh. Mm.
Oh, so wanakurelease, unaenda kwenu unafika, lakini itakumaliza tu pole
Eh,
Eh, itakumaliza tu polepole.
pole pole pole.
mm.
Mm, inakuanga hivyo.
Ndio maana unasikianga watu wakikwambia ukienda Gulf, usiambie Mwarabu wako kama unarudi tena, kama haurudi tena, we mwambie tu unarudi.
Mhm.
Mm.
So inaonekana kwamba huyu jamaa aliwekewa hii dawa ya kukufanga tu polepole. Juu hizi magonjwa zote zimetoka wapi Ivano?
Haki mimi hata au waimbaji unajua hata kuna watu Kenya niliambiwa walionekananga huko.
Mhm. Mhm.
Watu wako Illuminati, unaona hao waimbaji hao wakubwa wakubwa.
Eh.
Mimi niliambiangwa kila kitu.
Mm. Si
Hata kuna video nimeifanya mtu akinielezea.
tunawajua wenye wako huko.
Mm.
Juu vitu zenye watu wanafanyanga, vitu zingine si za kawaida.
Siku hizi kwanza we. Unaona mpaka kuna wengine hata wanaonyeshananga live live. Si unawajua?
Eh, si tunawajua. Kwanza hata huyu Vybz Kartel huyu anaonyeshanga live live. Huyu hafichangi.
Eh?
Hafichangi.
So yake si ile watu wanabahatisha ati wanashuku huyu venye anakaa anaweza kuwa
Ah, ah. Ah, yake tu anawaonyesha tu live live. Mi nishauza soul yangu. Eh, ye ni yule mjamaa. Then huyu jamaa inasemekana kwamba yeye ndiye alianza Gaza. Gaza mnajua ni nini Kenya?
Ni nini?
Hujui Gaza?
Mm-mm.
Gaza like ukiangalia sahii vijana wa Gaza huku
Akaanzisha Gaza Kenya ama Jamaica?
Jamaica ndio sasa ika nini ikatembea kila
Oh.
ka spread.
sasa huyu Gaza wanakuanga na bangi, wanakuanga na hizo mapisto, ni watu wabaya.
Mm. Mm.
Ivano wakiingia kwa hii nyumba yako wanakumaliza, wanachukua everything, wanaenda kuuza.
Kai.
Hao ni watu.
Mpaka wananimaliza bure. We, ebu mi sitaki hiyo story Fei.
Unaongea nini Ivano?
We, si ndio Fei? We inaogopesha.
Sasa inakuanga hivyo hiyo hao watu wa Gaza.
Kama hujawakosea ama
Si wanataka hizi vitu zako.
So ni kama waizi wanakuja in form of mwizi.
Ni wezi tu, ni wezi Alafu wanakuanga watu wa bangi.
na si wakuja tu wachukue na wasinunue.
Bangi nayo wanavuta kuruka. Si uliona nani Vybz Kartel time ameachiliwa. Kitu ya kwanza kushika ni nini? Pombe na bangi.
We?
Alikunywa bangi live live, tukiangalia hapa tu kwa kamera.
Kwani huko ndani hakukuwa na freedom ya kukunywa?
Sijui mi lazima akuwe na freedom kwa sababu yule ni mtu ako na do.
Eh.
Na ni mtu mkubwa.
Mm.
Lazima tu lakini juu yeye ashazoea. Hadi watu wakamwambia kwa comment section aachane na hizi vitu.
Mm.
Ndio nini ilikuwa live kwa TikTok.
Alikuwa live. Ala. Eh.
Walikuwa live kwa TikTok.
Eh.
So watu wakamwambia aachane na pombe na aachane na bangi ndio mwili yake irudi sawa.
Eh.
Sasa mtu hata ajihurumii.
Ni mgonjwa lakini hajihurumii. Na watu wengine Ivano, acha nikwambie, unajua vile wanasema kwa comment section, aki watu wanaongea. Watu wanasema eti nini huyu jamaa aliuliwa, hii ni spirit yake.
Wanasema nini?
Ndio maana anakaa hivyo. Anakaa mkufu.
Oh, hata mimi naweza sema hivyo. Juu anakaa mkufi, unaona tu anakaa mkufi. Ai, kwanza zile picha zenye umetuonyesha na videos.
Anakaa tu, anakaa mtu amekufa.
Anakaa tu
Kama ushaiona maiti, anakaa watu wanasema yako hivyo.
the walking mkufi. We.
Huyu jamaa alikufa, hiyo ni nini yake? Ni spirit yake.
Ataendelea hivyo akuwe walking skeleton.
We, mi sina maoni hapo, sina comment. Unasema aje?
Acheni tumalizie hapo haki.
Sisemi kitu.
Watu wangu, sio mambo ni mob hapa mtaani. We, lakini wase heri ustruggle ukule ugali na sukuma kuliko kunini kuuza soul yako mazee.
Kweli. So manze guys, acheni tumalizie hii video hapa. Kindly subscribe to Faydev TV show. Subscribe to Fay TV. Subscribe to Fay Official TV.
Yes, Fay Official TV.
Yeah, so acheni tumalizie hapa. Umbea lazima tutawapea.
Lazima tuwaletee ombea watu wangu. Na make sure umefinya kengele.